Wa Simba, poleni kwa matokeo.
Asante.
Shida iko wapi?
Yani mpaka sasa wana Simba au mashabiki wa Simba tunashindwa kuelewa shida iko wapi, kwa sababu kama ni kikosi kipana tunacho, wachezaji tunaona tumesajili. Sasa sijui kitu gani ambacho kocha wetu Fadlu mpaka sasa hivi anashindwa kuelewa, yani upungufu wetu uko wapi au madhaifu yetu yako wapi, au wapi inabidi mchezaji gani atoke na mchezaji gani aje kulikava nafasi, kwa sababu wachezaji wamejitoa sana leo, wamecheza vizuri. Kuna wakati ilifikia Yanga walikuwa wametuzidi mipango uwanjani, lakini bado Fadlu anashindwa kufanya sabu na ana kikosi kipana nje na ana wachezaji wengi tu ambao wamesajiliwa msimu huu. Sasa sijui anashindwa, yani anafeli wapi Fadlu?
Nini kifanyike? Nini kifanyike?
Wallahi sijui uongozi wa Simba wao wenyewe ndio una maamuzi ya nini kifanyike au inabidi wafanye nini, kwa sababu kama kocha ni mzuri, lakini sijui wapi anafeli na anakosea nini mpaka anashindwa kufanya sabu on time, kwa sababu kuna muda tushawini kabisa, tushawini mpira uwanja tumeuwini, lakini hamna matokeo. Wachezaji wanafika ndani ya box wanashindwa kumalizia. Mukwala anafika yuko peke yake ndani ya box, hakuna mchezaji ambaye anaweza kumpa mpira akamalizia. Kwa hiyo sijui anafeli wapi, sijui anatumia mfumo gani kuna ni kuendesha kikosi chake.
Mnafungwa mara sita mfululizo na Yanga.
Inauma, inauma sana. Yaani hamna kitu kinauma kama mtani wako anakufunga kila siku, wewe unafungwa tu. Alafu anakufunga mfululizo. Alafu achukue klabu bingwa, achukue ligi mfululizo mara 4. Haya, ngao ya jamii mara 4 mfululizo. Bado atufunge mara 5 sijui mara 6 mfululizo. Sasa huo si unakuwa ni kuumizana nafsi, kwa sababu mashabiki tunakuja uwanjani alafu tunakuwa hata amani hatuna.
Hivi kama nyinyi Simba mashabiki, shida unaiona nyinyi iko wapi? Iko kwa wachezaji, benchi la ufundi ama watani zenu Young Africans wako vizuri?
Benchi la ufundi. Kwa sababu benchi la ufundi ndo linaongeza ubora kwa wachezaji na kwa kikosi. Kwa hiyo benchi la ufundi sijui linafeli wapi na wanashindwa kulikava vipi kwa wachezaji ambao wanajua kabisa mchezaji huyu mpaka sasa hivi kiwango chake kimeshuka, mchezaji fulani anaweza kulikava nafasi yake. Sijui wanafeli wapi.
Wewe unatakeje sasa hivi sasa? Nini kifanyike?
Wallahi mimi nitakuja kuua mtu tu mwisho wa siku. Kwa hiyo sielewi hata nifanye nini. Maana wanatuumiza, yani wanatuumiza kweli. Watu tunakuja uwanjani kama hivi afu mtu unaondoka na majonzi. Yani mtu unashindwa hata na jezi yako unapita vipi barabarani. Yani jezi za kuskani afu bado sisi ndo tunaskaniwa kila siku. Kwa hiyo wanakosea sana.
Unamwambia nini mwekezaji Mohamed Dewji ambaye ametia pesa zake nyingi kweli kweli ndani ya klabu ya Simba?
Mohamed Dewji sijui afanye nini haki ya nani, kwa sababu ameshaweka pesa nyingi, ameshajitoa sana, amefanya usajili, wachezaji wamesajiliwa, wachezaji wazuri wa kiwango. Wanamfelisha pia, kwa sababu muda mwingine tutakuwa tunamlaumu yeye, tunamlaumu Mangungu, hakuna chochote, lakini sisi wenyewe uongozi wa Simba tunashindwa kulikava nafasi. Yani sisi hatuwezi kuwa tunafungwa kila siku, tunafungwa sisi tu, yani kwa ubovu gani tulionao? Kwa hiyo sijui wanakosea wapi.
Unaona Simba sio mbovu.
Simba sio mbovu, basi tu kuna vitu vidogo ambavyo vinapungua katika benchi la ufundi, lakini hatuna ubovu huo bana. Hakuna mpira, yani hakuna mpira wa ajabu ambao Yanga amecheza akawini tukasema kwamba Yanga ni wa ajabu sana. Ilikuwa ni football nzuri, Yanga amecheza kiwango kizuri na si kiwango kizuri. Sijui amekuja kufeli wapi.
Fadlu aendelee.
Inategemeana. Inategemeana kusema kweli, ngoja tumwache hata kidogo alafu tutafikiria.
Hamna haja kumuondoa.
Hatuna haja ya kumuondoa. Makosa yapo yanatokea. Asante sana.
Una jambo gani lingine kuambia wachezaji wa Simba?
Jamani, wachezaji wa Simba mnatuumiza. Tunatoa pesa zetu sisi kuja kuwatazama nyie, alafu nyie mnaingia uwanjani mnacheza. Timu tu kupanda, mmeshaona mmeshafungwa tayari, mmeshatanguliwa goli moja. Mnashindwaje kupanda? Mkasawazisha basi mkaenda hata matuta. Yaani wachezaji wanacheza wamerelax kama wao ndo wamefunga bana, wanatuumiza sana.
Wanaumiza.
Mno.
Mchezaji gani ambaye leo amekuumiza?
Mchezaji aliyeniumiza leo bado sijafafanua, sijajua nini, lakini Hawa kaniumiza. Hawa alikuwa amelegea sana leo. Mipira anapata nafasi anapata, lakini kaniumiza sana. Alafu pia Mukwala papala ana papala nyingi sana akifika golini, atulie basi, anatuumiza huku sisi. Anapata mipira nafasi anashindwa kuzitumia.
Leo hakuna lawama kwa referee.
Refali bana, refali naye muda mwingine kazingua. Refali kazingua, kuna sehemu kazingua kabisa, kwa sababu kuna nafasi, kuna muda mchezaji wa Yanga alishika kabisa mpira lakini akakausha, yani akafanya kama hakuna kilichotokea. Kwa hiyo marefali pia wawe makini jamani, maamuzi wanayofanya wanatuumiza sisi wa Tanzania. Sisi wenye timu zetu ndio wanatuumiza. Kwa hiyo marefali wawe makini sana na maamuzi wanayofanya. Lakini Arajiga mimi naona Chezesha mpira vizuri tu, hata kama kuna mapungufu ni madogo sana, lakini kajitahidi sana, kaweza kuwini mchezo.
Huu ni mchezo.
Yes.
Hongera sana na pole sana, tuwatakieni kila la heri kuelekea michezo ile kimataifa.
Asante, tutafanya vizuri zaidi.